Hatua ya mbunge wa Funyula Daktari Oundo Mudenyo kupinga mipango ya serikali ya kitaifa kujenga uwanja wa ndege katika eneo la Nangina, eneo bunge hilo, yamekashifiwa vikali na baadhi ya viongozi na wenyeji wa eneo hilo, huku wakimtaka mbunge huyo kuomba msamaha kabla ya masaa 24.
Wa hivi punde kukashifu mbunge huyo ni mwakilishi wa wodi ya Nangina John Obwogo, ambaye amesema kuwa usemi huo unaashiria kwamba mbunge huyo hana nia yoyote ya kubadilisha maisha ya wenyeji ila tu kujitakia makuu.
Nataka kukashifu matamshi ya mbunge wa Funyula Mheshimiwa Mudenyo ya kusema kwamba wakazi wa eneo bunge ama eneo la Funyula ama Busia kwa jumla hawataki uwanja ndege. Hii ni aibu ya hali ya juu. Unapoangalia manufaa ama faida ambao wakazi wa Busia na haswa vijana wa bodaboda na taxi drivers wa Funyula kwa jumla, faida ambao wangepata katika uwanja ndege huo, kimsingi ni kwamba uchumi ungeinuka wakati mmoja. Tunataka kasumba hii itoke kwa mbunge wetu. Ni kwa nini Bungoma tayari mradi wa uwanja umeanza? The contract is on site. Kakamega, the contract is on site. Na unapoangalia moja ya legacy ambayo rais wa jamhuri hii ya Kenya alisema ni kwamba anataka at least every county akitoka awe na sehemu moja ambao usafiri wa angani unaweza kutekelezwa.
Obwogo amefichua kwa mipango ya kujengwa kwa uwanja huo ulikuweko tangu jadi na kusikitishwa na matamshi ya mbunge huyo kwa kile amekitaja kama kukosa kufahamu vyema historia ya eneo bunge la Funyula.
Na ukienda sehemu hii hata beacons tayari kwa runway, the beacons are there. So sijui feasibility gani haya, unless kama Mudenyo mwenyewe na PhD yake ndiye anataka kufanya feasibility. Na haimaanishi kwamba bajeti ikisoma mara moja huo ndio mwisho wa bajeti. Kuna kitu inaitwa supplementary budgets. Nafikiria mbunge huenda haelewi. Huenda haelewi maana supplementary. Supplementary ni budget ya ziada ambayo sasa huweka kufactor in matarajio mengine ambayo pengine wakati walikuwa wanaunda ile budget hayakuwa amekuja katika fikra za wabunge.
Aidha, wazee wa jamii ya Samia wakiongozwa na Steve Ogale na diwani wa zamani Duncan Ogoro wamesema kwamba hatua ya Mudenyo kupinga ujenzi wa uwanja huo wa ndege italemaza matarajio ya wenyeji wa Samia kushuhudia maendeleo.
Historia hii uwanja ulianziwa na mzungu alikuwa anaitwa Michael Small way back in 1920. Kuna connection ya hii kiwanja ya ndege kwa watu wa Samia, watu wa Busia. Tumeona county zingine zina airport. Busia County hatuna. President Kibaki alilandi kwa hiyo kiwanja mara mbili, twice. Kaguta Yoweri Museveni, president wa Uganda, has used the airstrip. So si kitu imeanzishwa juzi juzi, ni kitu ya zamani, na hatutaki watu wa siasa waingilie au watu wa roho mbaya.
Mradi wa kujenga uwanja wa ndege ni kitu ya maana sana kwa mkasi wa Samia, mkasi wa Busia.
Aidha, wenyeji hao wametoa makataa ya masaa 24 kwa mbunge huyo kujitokeza wazi na kuomba msamaha, la sivyo watayumbisha azma yake ya kuendelea na uongozi katika uchaguzi mkuu wa 2022.
Kwa hivyo tunakashifu na kusema kwamba matamshi ambayo Mheshimiwa Mudenyo within 24 hours kama wakazi wa Busia na Funyula kwa jumla tunataka withdraw hii statement, la sivyo ataenda kukutana na ghadhabu ya mwananchi wa kawaida wakati ule wa kura utakapofika.
Mimi naomba mbunge within 24 hours I draw statement ama tutakutana mbele. Hatuwezi kuwa na mbunge mwenye anajitakia kila kitu. Viti ya CDF amekula kila kitu. Ama pia maybe alitaka commission, alitaka ende huko hivyo anegotiate apate commission. Sisi tunataka mradi wa airstrip na ngine.
Hapo jana mbunge wa Funyula Dr. Oundo Mudenyo alijitokeza wazi na kupinga ziara iliyokuwa imeratibiwa kwa baadhi ya mawaziri kuzuru eneo linalotarajiwa kujengwa uwanja wa ndege wa Nangina kwa kila alikitaja kama kinyume na mahitaji ya wenyeji wa Funyula.
Sisi kama watu wa Funyula, priority yetu, mahitaji yetu makuu si kiwanja ya ndege. Mahitaji yetu makuu ni vitu vya kawaida. Budget ya 2020 2021 imeshapita. Sikuwahi sikia pahali popote ambapo walisema wametenga pesa ya kutengeneza kiwanja ya papi ndege. Lakini mambo ya watu kukaa pahali wenyewe wanajiamulia, wanataka haya kabla hawajatuuliza, hiyo sisi kama wakazi wa Funyula hatujapendelea sana, kwa sababu sasa hiyo aidha ni njama ya Ya kudanganya Wasamia ama ni njama ya kuhujumu wale viongozi wako hapa Samia. Hata hakuna MCA aliulizwa, hakuna viongozi wa mashinani waliulizwa, tulisikia tu wanakuja kutengeneza kiwanja ya Papi Ndege. Hii ni haki kweli kwa watu wa Samia?
Ni mchecheto ambao unazidi kushika kasi katika eneo bunge la Funyula, huku baadhi ya viongozi na wenyeji wa eneo hilo wakimlaumu mbunge Oundo Mudenyo kwa kukosa maadili na kuzungumza suala ambalo pengine hakupata ushauri kutoka kwa viongozi katika eneo hilo. Wanashikilia kwamba uwanja huo una umuhimu zaidi kwa ukuaji wa eneo bunge la Funyula, huku wakimtaka mbunge huyo kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba ujenzi wake umetekelezwa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, mtazamaji, taarifa yake Robert Malala inatutamatishia awamu ya saa 1.